VibrationTV, burudani masikioni pako.
Kuwa na uchungu kwa huruma, tutapata makao ya milele mbinguni. Nasi siku moja tushiriki naye tuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Mshukuru Mungu.
Enyu niwechi sawa, twashima tulanye ratiba yapendekeza familia kwamba tuanje na hotuba ya familia. Baada ya hotuba ya familia yochangelecha hotuba ya jiji. Baada ya hotuba ya jiji yochangelecha ibada, na mwisho twamalizie na picha. Niwechi karibu familia.
Niwechi longe waimanano ikiwuja bashikingi bakilani na omulalo baba ubaya batuleho bale na meso batubwele alamo au no mwana natoshikano iwe chilo.
Perume wechi ni wechi longe. Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina Tatu Mami Alexandre Chawatu. Alizaliwa tarehe 16 12 2024 hospitali ya Annex hapa kambini Nyarugusu. Baba marehemu anaitwa Alexandre Chawatu wa jamaa ya Bashimukinji, nyumba ya Ilangi, nyumba ndogo ya Bashilo Selebende. Mama marehemu anaitwa Alisa Msambia wa jamaa ya Bashimwenda, nyumba Bashimale, nyumba ndogo ya Bashimatenda. Magonjwa. Marehemu aliumwa kwa muda mfupi wa makali iliyosababisha upungufu wa damu na kumpelekea kupoteza maisha hiyo Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 11 2025 na saa 6 usiku. Marehemu ameishi hapa duniani kwa muda wa miezi 11. Mungu ametupa na Mungu ametwaa. Asanteni. Niwe Chilonge.
Niwechi longe hivyo ile msao wayo tole motende ite familia tamoe emsao washatendwa hano tamoe eya yashatendwa hano nijatenda nibo nalila nalu niwechi.
Na ishika wamalisha ele nibo tuleano luno lusuku tuleano meshi lusuku lwa abele ishija imwaka lutwano lole lusuku lwa asatu leno miwechi.
Karibu kijiji.
Miwechi ndio kabla tatona ya ubule totona livo bato wote tota kuimana angalau dakika imo tuwizi yenzi marehemu. Tukae.
Vipi? Shwari.
Ndio, kabla kwanza tujenda mbali, nitasema kwamba wazee wangu, mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, pia watoto wangu, acha tu tutoe shukurani zetu za dhati kwa yeyote yule ambaye ameacha shughuli zake na kuja kujumuika pamoja nasi katika hafla hii. Acha tu tuseme kwamba Mungu awabariki sana. Na kwa kweli tunayo masikitiko makubwa tu, kwa sababu watu wanapoachwa hakuna anayefurahi kuachwa kwa njia kama hii, kwa sababu mtoto umri wake ulikuwa bado mdogo sana, ambaye angetufanizia vitu vingi katika kijiji chetu, lakini leo hatima zake zote zimepotea. Kwa hiyo ni sikitiko, tunayo masikitiko na majonzi makubwa. Tutawaombeni nia watu wa Mungu, mtuombee Mungu sana jamani. Majanga kama haya kwa kweli yanaumiza sana, na nitaomba tu nisiwe mrefu sana, nimkaribishe mama wa zone, karibu kwa mawili matatu ambayo unaweza kuongea na jamii.
Kenu miwechi longe. Kulingana na walivyoongea wanajamii, ndivyo na sisi tulivyosikia hivyo hivyo, lakini masikitiko ni makubwa kwa sababu sisi tunazeeka, na kama tunazeeka, watakaochukua hii nafasi ni hao ambao wanatutangulia. Kwa hiyo hiyo ni masikitiko makubwa, mtu kufariki na bado ni mtoto mdogo. Pengine alikuwa na ndoto za ajabu ajabu, lakini ndoto zote zimeishia hapa. Lakini pia kuna kitu kingine tunataka tuambizane, maana hapa kumekutana watu wengi kutoka vijiji tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna mshangao mkubwa wa matukio yanayotukia hapa kambini. Ina maana vitu ambavyo tunaviona hapa vinasikitisha sana. Sijui ni uchawi, sijui ni watu wa madawa, sijui ni vijana ambao wamepewa dini kwa ajili ya kuchukua viungo vya binadamu. Na kama tunafanya hivi, wapendwa, yani tunajitilia balaa kubwa huko mbele. Na hiki kikisema kikurudilie, kitakurudilia mpaka achoololo, si chachoololo mbeswa hivi.
Kwa mbele.
Kwa mfano mtu amekufa, mtu aisha kufa, mtu amekufa amezikwa, wewe kama wewe unaenda kumfufua huyu mtu,
Wewe ndio ulichukuliwa kupiga picha. Wewe ndio ulichukuliwa kupiga picha.
Na tuko na viposti validai tuvipostie.
unabeba na maga, yani ni
Kwa nani?
Nafunguliwa.
maandalizi. Wanakata majani, wanamfufua, wanamchukua, wanamtia juu ya majani ya ndizi, wanamsafisha na sabuni. Alafu kwenye kaburi kunaachwa mfuniko wa sanduku tu, alafu ule mfuniko uko chini kidogo, wanaacha upande umoja wazi ili watu waone ule mfuniko. Mtu akasafishiwa, kadumbukizwa tena kwenye sanduku, kapotea. Benumi wechi enwele miyomotole inenwabo owa le apumuzie obonge mmeshole obe njobe bonde muna echwa bibyo na babili. Sijue wale watu na wenyewe kama wanaendaga kuchimba zile kaburi au wanaendaga siku ya kumzika, wanajua fulani alizikiwa hapa, tunashindwa kuelewa. Mtoto mdogo anaenda kuzikwa, munaenda kumfufua, mguu unaondoka na mkono unaondoka, kile kimwilimwili pale ya kukirudisha kaburini tena mnakiacha pale kwenye mfereji. Benu miwechi benu batane byabile ole bino totende baloki, totende bawa madawa, totende bale babeni bino bitota bile byangene na ole osomango etelwa doria ole benu bale moya ole ni etana bito bya ikana na bibyo mmeshimo bunjwa na byenu bibonde byanji mutendela nibo mwanikele benu miwechi tole ebito bya bibyo nto watole abole tole osumbu olya mweko. Kwa hiyo ya molo ele nibo na ya namuwa onyo bano bale mo eta bito bya ikana na bino bale na majorité nkambi shinja kamule bapakano banga nkambi bato bose bale nkambi bale bakele shito ocho Mungu beni watenda ni woto mango yo ofufua bato balobo chiwa. Mungu akilo ufufuana lakini walofufuliwa Lazaro anyachile. Sasa benu mumoyo tu ule otu uela ba ubashishinyate wa achwe na bibyo byobe byonjonja olonge wachwe nabyo mobe numba mule bana mulobe machi au wachwe nabyo mboka ele bato kama mwalepo faranga mwanjienda viungo vya bato mule munachoshikala ana mbyenu bibonde benu miwechi ona mato miungwa.
Ndio nafikiria alivyosema mama wa zone, mmekwisha sikia taarifa hizo. Hatuna comment yoyote ambayo tunaweza tukacomment kuhusu hilo. Nafikiria aliye na sikio amesikia. Vijana, michezo mnayoifanya kambini acheni. Pia ninataka kuwaambieni wanajamii wa RN, kwa kweli tunapopatwa na majanga ya misiba, kuna watu wanaotoka vijiji tofauti tofauti. Kuna watu wanatoka sijui kule Kubede. Ni vigumu mtu wa Kubede kuja analeta kiti mpaka huku. Sasa unakuta tunapokwenda tunaazima mabenchi, nyie tena wenyeji ndio mnakuja kukaa kwenye zile benchi, alafu unakuta wageni wanakuwa wima. Hiyo haipendezi. Kama wewe ni mwenyeji, hakikisha kwamba mgeni akae. Wewe afadhali utasimama, hata ukienda kuchukua kigogo kwako utakaa. Kwa hiyo hilo tunaliomba sana, tuwe makini kwa hilo, kwa sababu mtu anayeacha shughuli zake na kuja kujumuika pamoja nasi anatujali kwanza sisi. Sasa tusiwe watu wa kutaka kusumbua wageni kama tunakuja kuwapa adhabu, sio vizuri. Nafikiria hili linaeleweka. Halafu pia Nitaomba ya kwamba watu tunapokuwa, jamani, watu wanapotembelewa na wageni ni mzima, lazima mgeni akupelekee sifa nzuri. Sio mgeni anakuendea na sifa isiyokuwa nzuri, sio sawa. Sisi tunajua kijiji chetu jinsi tulivyo wengi na ukubwa wa kijiji chetu, ndivyo maadili yetu yalivyo makubwa hivyo hivyo. Na kila siku mimi huwaga nasifia jamii ya RN kulingana na ustaarabu. Hata wengine wawe wanakwenda wanachukua sifa nzuri kutoka kwetu, wawe wastaarabu kama sisi. Niweche na zaidi ya yote, na mwisho wangu ni kusema kwamba tutakapotenda kwenye makaburi, jamani, watu tumeshapoteza mila. Unakuta mtu anakuja kwenye mazishi, unapokwenda makaburini unakata kona huko huko. Hapa ulipotoa mzoga inabidi tena uje urudilie hapa hapa. Baadaye sasa unatawanika unavyotaka. Na ndio kwa maana tunawaambieni kila siku tuwe tunajitahidi kuzika mapema. Kinachosababisha watu kupiga makona huko ni kuzika kwa kuchelewa. Yaani unapokwenda kuzika una saa 9, saa 8, saa 10, mtu ana hiari ya kurudia hapa na akapata muda wa kwenda kwake. Basi tunaomba kwamba mkutano mzima tutakapoenda huko turudilie hapa. Kipo chakula ambacho RA imeandaa kwa ajili yenu. Kuna mtu anaweza akasema maji, mimi siwezi nikarudi kwa sababu ya kuja kunywa maji tu, lakini yale sisi waka tunaandaa chakula watu waje wale, na Mungu atubariki.
Karibu kanisa.
VibrationTV, burudani masikioni pako.